Naona ndugu yangu umenisimamisha.
Ni kweli bana ndugu yangu, nimekusimamisha kutokana na nikiangalia maisha yangu naona haelekei kabisa.
Kwani wewe ni nani?
Mi bana Tozo bana ndugu yangu.
Oh, Tozo.
Eh bwana J Mixer, umenisahau ndugu yangu?
Ndugu yangu tulikuwa tunasoma wote, wewe wa kwanza, wa pili, wa kwanza, wa pili, mimi wa 10.
Kabisa. Kabisa ndugu yangu. Maisha ndugu yangu.
Mwanangu we, hadi sekondari ilikuwa sio mchezo.
Kabisa.
Haniambie ndugu yangu.
Ndugu yangu mimi nimekusimamisha ndugu yangu.
Naam.
Yaani bana na nimetaka kujua siri ya mafanikio ya maisha yako ndugu yangu. Maana naona maisha yangu mimi sielewi kabisa ndugu yangu. Nimejitahidi kupambana kila hali na mali, lakini bado maisha yangu yanaendelea kwenda chini.
Naam.
Kwa hiyo nimekuita ndugu yangu unipe siri ya maisha yako. Maana mwenzangu naona maisha yako ni fresh. Boda boda kila siku nafunga hesabu, dukani kwako maisha safi, wateja wanamiminika kama nini. Mimi maisha yangu nazidi kwenda kombo ndugu yangu. Hebu naomba uniambie siri ya maisha.
Siri za mafanikio yangu ziko mbili. Kwanza Mungu. Namwamini sana Mungu na pia
Nafanya sana ibada usiku na mchana kumuomba sana Mwenyezi Mungu aniondolee matatizo pamoja na ziki.
Mungu tu.
Na pia na uvumilivu. Bwana Tozo, muamini sana Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuleta na ndo atakayetupigania maisha yetu. Hizi ni nafasi. Leo mimi niko hapa, kesho utakuwa uko sehemu juu zaidi tofauti na unavyofikiria, na utasahau kila kitu unachopitia sasa hivi. Lakini pasipo kumtegemea Mungu, hizo shida haziwezi kuondoka. Tozo,
J Mixer, uko serious?
Niko serious, Mwenyezi Mungu ndo akutegemewa.
Mungu tu.
Tozo, muamini Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anaweza kila jambo katika hii dunia.
Uko serious bwana J Mixer?
Hakuna mwingine anaweza kutatua shida zako isipokuwa Mungu.
Alaikum jamaa. Kheri, kheri kabisa. Maana ndugu yangu kwema.
Bwana kwema bwana.
She,
Naona wamjadili jinsi ya na yeye watakomleta afanye mambo nini kule Kilingeni.
tutazungumza baadaye she.
Sawa. Sasa sikiliza bwana.
Tutazungumza.
Sikiliza.
Tutazungumza.
Yule jogoo tuliyemfukia jana kwa kaburi ya mtoto pale, kumbuka ile dawa imetiki ile. Kwa hiyo sasa kilichobaki kikubwa, mbuzi yule nishamnunua, nishamwandaa kila kitu. Kidogo nimkose, nikasema nichukue kondoo, akasema a wacha tunihangaike, nikampata mbuzi bei nafuu. Chenchi yako imebaki, chenchi yako ilobakia sijui tufanyeje, au wacha nikanywe soda hiyo. Mimi najua kabisa hapo umeniachia mimi mzee wako, wajua tena bwana. Sasa leo saa 7 ya usiku, zingatia muda.
Saa 7 usiku kamili neti tukafanyie kwenye mlima wa mawe kule. Sijui umenielewa vizuri eh?
Usije ukapuuza ndugu yangu, kwa sababu eti sasa hivi bodaboda yaleta hesabu vizuri hivi. Sasa hivi unaona bodaboda apata ajali? Kuna bodaboda yako yote mpata ajali? Hakuna. Sawa, usije ukapuuza kuja, maana ndo kafara yetu ya mwisho, nataka tupige mshindo wa nguvu. Saa 7 ya usiku uwe macho bwana. Kama tena ukipitiwa usingizi, basi weka tega alarm, tegesha alarm.
J Mixer, huyu ndio Mungu wako mwenye miguu miwili? Hivi ndugu yangu umenishauri nini hapa? Sasa hivi umetoka kunishauri nini? Umenishauri nisiende kwa mganga wa kienyeji. Kumbe mwenzangu ndio huyu, Mungu wako ndio huyu wa miguu miwili. Bana mimi naona bana kila mtu aendelee na maisha yake. Imeisha hiyo. Kwaheri bana, maisha mema ndugu yangu.
Tozo, sasa Tozo. Haya ndio matatizo ya huyu mganga. Ni mganga mzuri sana lakini tatizo lake ndio hili yani, mkeka ushachanika huu.